Eti nakuuliza we mtazamaji unanifuatilia hapo, huyo ni nani kama sio Mungu? Ni nani huyo kama sio Mungu? Anasema jamaa ni kwamba kutoka siku ambayo alipewa majibu ya vipimo vya rafiki yake kwamba ana kansa ambayo hawajawahi kuiona hapo kabla, zilipita siku mbili tu, ya tatu yule jamaa akawa amefariki. Mwenzake na wakina Mwandambo, mzee wa ninachoka mimi. Utachoka kweli? Kama utakuwa ni mtu ambaye unaleta jeuri kwa aliyekuumba ukiwa tangia tumboni kwa mama yako mpaka hapo ulipofikia mtu mzima, umuheshimu aliyefanya hivyo vyote akakusimamia mpaka hapo ulipofikia. Kuna watu ni mabubu mzee, waone wao wanabwabwaja, wanaongea afu wanaongea vitu vya ovyo ovyo. Kuna watu ni viziwi hawasikii, kama hivi ninavyoongea na wewe hivi, kuna watu hawasikii kabisa, na unaelewa we mzee. Acheni mambo yenu ya unyani na nguruwe bwana. Alafu mbaya zaidi ni kwamba huyu mchokonozi huyu anaongea vitu vya ovyo ovyo kuhusu imani ambayo kidunia ndio the most populated. Waislamu wako wengi sana duniani kote. Ukifanya takwimu za bila propaganda, Waislamu ndio wengi sana duniani, hasa nchi za Ulaya. Tunazungumzia Uingereza na Ufaransa, kuna idadi kubwa sana ya watu ambao ni Waislamu. Sasa wewe ndugu yangu unabwabwaja tu, unaongea, unatukana imani ya watu, unatukana Mungu wa watu, unasema Allah sijui ni mwanga sijui ni nini, yani mambo ya kipumbavu. Ushanielewa? Sasa wewe kama huwezi kuamua kuwa binadamu kwa wakati huu ambao sisi tunazungumza hapa, basi nadhani sehemu wanakopatikana wenzio unazijua. Nyani wapo, sokwe wapo. Unaweza ukaenda Mwanza kule Sanane Highland kuna sokwe, kuna nyani. Unaweza ukaenda kule Kigoma, kuna mambuga kibao kule ya wanyama, unaweza ukaenda pale, sawa, utakutana na wenzio. Na sehemu zingine nyingi tu, Maserengeti huko, Mikumi, wapo wenzako kibao. Wewe na mzee Mwandambo nendeni kule, mwe mnaenda mnaongea na wenzenu, alafu then mnarudi. Lakini pia wewe mtazamaji, kuna watu wa kusikiliza isee. Ni kweli Mungu amekujalia umepata hako kabando ka 500, bando la 1000, bando la laki. Mungu akujalia umepata bando lako. Kwa hiyo unaweza ukatumia bando kumsikiliza mtu muovu kama huyo. Hao ni washenzi eti. Yaani mtu ambaye haamini uwepo wa Mungu na anapinga, anakataa wazi wazi kabisa, na sio kupinga tu, anaishia kupinga. Hata wale ambao wanaamini na wanaabudu, yani wanaheshimu swala la uwepo wa Mungu na ibada zake, watu wanawaona ni wajinga, ni washenzi. Na nyie na wewe unatumia MB zako kumwangalia mtu wa design hiyo, unamfollow mtu kama huyu kwenye akaunti yake ili ugundue nini? Hapo ndo utagundua kwamba hawa Wayahudi hawa niliowataja wamewini sana. Hawa wakina Rockefeller, wakina Charles Darwin, wakina Kevin Moore Canada, wakina Paul Finlay wamewini sana, kwa sababu kila unachokiona sasa hivi katika dunia hii wao ndio waliportrait, kuanzia mambo ya mpira, utaratibu wa kisiasa na vitu vyote ambavyo mnaviona vina ndo watu wako navyo busy duniani sasa hivi. Ningelikuwa mimi hapa kwenye video zangu hizi ninakata viuno, ninafanya vitu vya ovyo ovyo, naimba imba sijui nini, mtoto wa kiume unabanabana pua, ningelikuwa na subscribers wengi kuliko sasa hivi hapo kwenye chaneli yangu. Yaani ningelikuwa ni mtu wa vituko vituko, yani naweka mawigi labda navaa madera, naleta mambo ya mtoto wa kiume kujifananisha na mwanamke. Yaani ningelikuwa na ninge trend. Lakini nazungumza vitu vya maana, vitu vikubwa, vitu vya msingi, vitu ambavyo vina faida na vitakusaidia sana. Mambo ya kiroho ni mambo muhimu sana. Wewe ukiwa vizuri kiroho, Na ukaabudu katika ile dini ambayo Mungu kweli kaitumia mitume na manabii uabudie kwa dini hiyo, hakuna mtu ambaye anaweza akakucontrol. Sijui kama unanielewa mzee. Sijui kama unanielewa. Yaani kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akakucontrol ukiwa ni mtu ambaye unaabudu katika utaratibu ambao Mungu amekutumia manabii uabudu kwa utaratibu huo. Hakuna ambaye anaweza akakucontrol, hakuna ambaye anaweza akachukua kile ambacho ni cha kwako. Yaani hauwezi kuwa fala yani. Kwa hiyo sisi tumetaimiwa. Kuna pointi hawa jamaa waliokaa wakapewa hela za kutosha wakasuka mipango yao wametuweza sana. Lakini wewe leo ukiweza kuwa na connection na aliyekuumba kwa utaratibu ule ambao yeye anataka, I say utawala ambao ndio kitu ambacho hawa jamaa wanapigania siku zote unawatoka dakika sifuri tu. Anatawala Mungu sasa kupitia watu wake. Kwa hiyo nimeona leo nizungumzie hili jambo kwa sababu kusema kweli imekuwa ni changamoto sana. Yaani ni vitu vya ovyo sana kuwa na watu ambao ni Waafrika, lakini pia sio Waafrika tu, ni Watanzania wenye mambo ya kibwege kama haya ya kuamini kwamba wao asili yao ni nyani, wametokana na nyani. I see. Kwa hiyo mfululizo wetu wa ile mada yetu kama kawaida inaendelea. Sasa hivi tuko episodi ya tatu, ni ya tatu A nadhani kama sijasahau, nimeshaipandisha hapo kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo nakusisitiza kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa watu wako ambao unaheshimiana nao, unatamani wajue vitu vikubwa vyenye kuwasaidia katika maisha yao. Ukiweza kuwa vizuri kiroho, ukawa na connection kati yako wewe na aliyeumba mbingu na nchi, swali tu la kawaida na rahisi sana, unahisi ni kitu gani ambacho wewe utakosa? Lakini cha ajabu ni kwamba unatumia rasilimali ambazo Mungu amekupatia kufanya mambo ya kishetani. Yaani unatumia vitu ambavyo, yani sawasawa na wewe jirani yako aje akuazime jembe, alafu jembe ile ile alokuazima uliloenda kuazima, yani wewe umemwazima jirani yako jembe, alafu lile jembe ambalo wewe umemwazima yeye alitumia kukubomolea nyumba yako. Hivi wewe unajisikiaje hapo? Sasa ndo sisi binadamu tulivyo. Kila kitu tunapewa na Mungu. Kama wewe ni mwanamke, uzuri anakupa Mungu. Wewe mwanaume mwenye vihela hivyo, kila kitu amekupatia tu Mungu kwa rehema yake, yani kwa huruma yake na ahadi zake na uadilifu wake. Lakini unatumia hivyo vitu ambavyo Mungu amekupatia kufanya vitu ambavyo yeye Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi binadamu tunafanya. Yani unamwazima mtu jembe kwa nia nzuri kabisa, alafu anakuja kukubomolea nyumba yako kwa jembe lako hilo hilo. Ndicho kitu ambacho sisi binadamu tunakifanya. Kwa hiyo tunatumia neema ambazo Mungu ametusaidia kwa ukarimu wake na upole wake na hekima zake kufanya vile vitu ambavyo yeye ametukataza tusifanye, na tunavijua. Yaani hata unaweza ukawa usio katika ile dini exactly ambayo Mungu ameitumia manabii waje waifundishe na watu waifuate dini hiyo, lakini hata kwa hiyo ambayo uko nayo kwa sasa hivi, hiyo hiyo ya kuzugia zugia, si wapo wachungaji mnaoamini wakina Gwajima, wakina IPM, wakina nani hao, sijui Mwamposa, sijui nani. Kama una access ya kumfikia, mfikie, muulize kwamba ni kweli hizi dini hizi, yani ni kweli hizi dini kuwa nyingi hivi ni sawasawa? Watawaambia. Mungu ni mmoja mzee, hawezi kuwa na njia zaidi ya milioni za kumfikia, alafu kila njia na utaratibu wake. Hasa huyo atakuwa ni, yani Mungu huyo atakuwa ni wa design gani? Kama tu mambo ya kiduniani hapa ambayo binadamu mwenyewe tunakaa tunatengeneza kwa akili zetu, hayawezi kuwa katika mfumo wa design hiyo. Yani kwa mfano Tanzania iwe na serikali ya Mwanza inafanya mambo kivyake, serikali ya Morogoro inafanya.